Shete habari.
Ah, safi wakati.
Mungu anasaidia bwana.
Mambo yakoje?
Namshukuru Mungu.
Da, mwanangu je, nafuatilia sana kazi zako kwenye swala la usanii.
Ndio.
Hivi unatumia jina gani?
Mimi bwana, katika masuala yangu ya usanii natumia jina la Rainho Junior. Ila jina langu la kuzaliwa mimi naitwa Rajabu Isa Mfaume.
Ndio.
Nimezaliwa kama miaka 23 au 22 iliyopita.
Mm.
Sina kumbukumbu fresh yani.
Ndio. Ah, kwa hiyo hivi kwenye game ulianza mwaka gani ama toka kipindi unasoma ama?
Mimi kwanza mwanzoni kabisa nilikuwa najishughulisha na hizi kazi za kuandika andika hadithi. Tangia nipo shule ya msingi nikawa naandika sana hadithi, nikawa natunga sana hadithi, na sikuwa nadhani kwamba labda siku moja nitakuja kuwa msanii au katika kuimba, kwa sababu kipaji changu mimi kilikuwa sana katika kuandika hadithi yani.
Ndio. Mahadi sasa.
Hadithi naandika sana.
Ndio. Ah, kwa hiyo yani kwamba haukutegemea mpaka leo kuwa msanii, ndio hivyo?
Hapana, kiukweli sijategemea kabisa.
Je, kwamba unavyoona usanii ni kwamba ni kipaji chako ama uliforce tu?
Kusema kweli.
Eh, maana umesema kipaji chako ilikuwa kwa hadithi. Kwa usanii kwamba ilikuwa mimba kama geti kwenda kwenye usanii.
Yaani maana kwamba kwa lugha nyepesi unaweza kusema kwamba usanii umegawanyika katika makundi mengi sana.
Ndio.
Unaona bwana?
Mm.
Kuna usanii wa kuimba, kuna usanii wa kuigiza na kuna usanii wa kutunga kama hivyo hadithi. Kwa hiyo mara nyingi sana mtu anapokuwa yupo katika usanii wa aina yote katika aina hizo tatu, basi ana nafasi nyingine kubwa sana, unaona bwana, ya kuwa msanii katika aina nyingine vile vile.
Ndio.
Yaani maana kwamba anaweza kuwa msanii wa kuigiza, lakini vile vile anaweza kuwa msanii wa kuimba.